Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ya ilaha almakhluq, ala ala ladaika shukran mashquq. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq, ya man rabaitana birahmatika allasiq. Nashhadu annaka rabbu samai tabaq wa Muhammadu nabiyuka masduq. Muhammadu najina yawma as-sa'iq, natawassalu ya Allah bihabibika ar-rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi'u darajatan ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakrin as-Siddiq, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo nataka kuwaletea darsa muhimu mno, na bila shaka kwa yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kulifuatilia vyema darsa hili litamnufaisha yeye pamoja na umma na jamii ambayo inayomzunguka biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na bila shaka tutakuwa ni watu ambao tunazirejesha afya zetu zilizopotea kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitazungumzia ma yusabibuhu almasu wasihru walain. Nitazungumzia maradhi au shida au mitihani ambayo inaweza kusababishwa kwa mwanadamu akajikuta ana madhara, lakini kumbe mitihani hiyo, shida hizo, matatizo hayo, maradhi hayo, inawezekana vyanzo vyake vikawa vimesababishwa kutokana na masi za kishetani. Yaani mtu huyo amevaliwa na shetani akajikuta katika madhara tutakayoyataja hapa mbele, au mtu huyo amesibiwa na hatari na athari za uchawi akajikuta katika mazonge hatari, asijue nini cha kufanya. Lakini leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakuelekeza njia sahihi ya namna gani unaweza kufanya, lakini biidhnillah tabaraka wa taala kadhalika tutaweza kukusaidia biidhnillah popote ulipo, ukiwa na dhiki ya maradhi, shida ya mitihani ya aina kadha wa kadha, usisite kufanya mawasiliano, kwa sababu zipo njia sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna tunaweza kufanya biidhnillah, na Allah akakuponya mitihani ya maradhi na shida za aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema ma yusabibuhu almas wasihru walain, mambo ambayo au maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na masi za kishetani, kwa maana mtu anapokuwa amevaliwa na mashaitani, wasihru, lakini kadhalika yale ambayo yanaweza kusababishwa kutokana na machawi ya aina mbalimbali, walainu, na hata vijicho vinaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, katika shughuli za mwanadamu, mazingira yake mwanadamu, katika sehemu ya kazi zake huyu mwanadamu, wa halumma jarra, na zaidi ya hapo mambo haya yanaweza kuleta madhara makubwa. Yaqulu alqari'u Abu Talal al-Khalidi, mmoja katika ulama wa sunna ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Abu Talal al-Khalidi. Huyu bwana anasema ma yusabbibuhu almasu wasihru walain yanqasimu ila qismain, maradhi, matatizo, mitihani, mashaka na mazonge ya aina kadha wa kadha ambayo yanaweza kusababishwa na mtu anapovaliwa na mashetani, au yanaweza kusababishwa na mtu anapovaliwa na hatari za uchawi, au Kusababishwa na mtu anapovaliwa na hatari na madhara ya vijicho vya binadamu au mashetani. Yanqasimu ila qismaini, madhara yake na shida zake zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, nami biidhnillah tabaraka wa taala nataka nizibainishe sehemu hizo, na wewe ndugu yangu ambaye utakayepata fursa ya kupata darsa hii, jitathmini we mwenyewe, itathmini familia yako, watathmini ndugu jamaa na marafiki, ikiwa kama mazonge haya wanayo, njia za kuwanusuru biidhnillah tabaraka wa taala zipo wazi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi anasema kismi ya kwanza ni nini? Anasema qismun dhahirun wa hiya al-amradu al-udwiyatu dhahira, kwa maana kuna mgawanyo mmoja wa madhara yatokanayo na mashaitan, na madhara yanayotokanayo na uchawi, na madhara yanayotokana na vijicho. Anasema kismi ya kwanza au mgawanyo wa kwanza unaitwa qismun dhahirun, ni mgawanyo wa maradhi yaliyo dhahiri, maradhi ambayo hata ukienda katika vyombo vya kibiology ukipima maradhi hayo yataonekana kweli ni maradhi ya aina fulani, lakini kumbe asili yake na vyanzo vyake na sababu yake ni kwa sababu ya mashaitan, au ni kwa sababu ya uchawi, au ni kwa sababu ya vijicho imma vya mwanadamu au vijicho vinavyotokana na majini mashaitan. Wa hiya al-amradu al-udhiyya, nayo ni maradhi ambayo yanayovisibu viungo vya mwanadamu, tena adhahira, viungo vinavyoonekana katika jicho la kawaida. Yani wapo watu ambao wanasibiwa na uchawi na uchawi unaleta madhara, wanasibiwa na mashaitani na mashaitani analeta madhara, wanasibiwa na vijicho na kisha vijicho vikaleta madhara, lakini vikaenda kudhuru katika viungo vinavyoonekana. Haya ni maneno yamesemwa na bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi katika kitabu Al-Jawahiru Lammaa, ameeleza katika hali ya ufasaha biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini akasema wa qismun khafiyun, na kuna mgawanyo mwingine wa maradhi yanayosababishwa na mashaitani au yanayosababishwa na uchawi au yanayosababishwa na vijicho. Kuna mgawanyo ambao maradhi hayo hayawezi kuonekana kwa jicho la kawaida na wala hayawezi kuonekana katika vyombo vyenye utaalamu wa kuchunguza maradhi, hasa katika vile vyombo tunaviita ni vyombo vya kibioloji. Kuna mtu akisharogwa katika hali namna hii, vipimo vyote atamaliza, hakuna kinachoonekana katika maradhi yake. Sasa hii inaitwa qismun khafi yashuru bihi almarid, ni mambo ambayo anaweza kuhisi kwayo mgonjwa. Wa yutlaqu alayhi almaradu alma'nawi, na katika kitaalamu na katika lugha ya kitibi maradhi ya namna hii tunaita ni maradhi ya kimaana tu, si maradhi ya halisia, kwa maana ni maradhi ya kimaana kwa mtu ambaye yeye atakuwa katika mfumo wa maradhi ya hali ya aina hii. Na lengo la msingi katika darsa yangu hii biidhnillah, nataka ewe ndugu yangu, ikiwa kama haya yamekusibu, basi tuone namna gani unaweza kwenda kunusurika biidhnillah tabaraka wa taala. Hivyo tunaanza awalan, tunaanza kutazama kismi ya kwanza ambayo ni maradhi ambayo yanayoonekana katika viungo vilivyo dhahir, na hata ukienda kupima katika vipimo vya kibiology pia itakwambia mtu fulani anaumwa maradhi fulani, lakini kumbe vyanzo vya maradhi hayo ni maradhi yanayotokana na hatari za mashaitani. Kumbe maradhi hayo ni maradhi yanayotokana na hatari za uchawi. Kumbe maradhi hayo ni maradhi yanayotokana na hatari za uwepo wa vijicho, na hivyo mwanadamu akajikuta katika hatari mbaya kabisa. Lakini leo tunataka tukunusuru kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala katika hali ya aina moja biidhnillahi lkarim. Nasema bwana mkubwa, al-amradu al-udwiyatu dhahiratu al-hissiya, kuna maradhi yanaweza kuvisibu viungo vya mwanadamu, tena viungo ambavyo vinavyoonekana na vikafa hisia zake, hisia ikapotea, akawa mtu yupo yupo tu katika hali za namna hiyo. Leo tunataka tukuelekeze biidhnillah namna ambavyo wewe unaweza kujitibia na kujiondoshea mashaka haya, lakini iwapo kama utakuwa na haja ya kutupata sisi kuja kulishughulikia tatizo lako mahala popote ulipo duniani biidhnillah tabaraka wa taala, usisite Kufanya mawasiliano kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana, na nia na lengo yetu ni kuona wanadamu biidhnillah tabaraka wa taala wanapata salama kutokana na aina ya maradhi ya aina mbalimbali, hasa katika yale ambayo tumeyafanyia tafiti tukayafanyia majaribio, na walio wengi biidhnillah tabaraka wa taala wakanusurika kutokana na maradhi yao kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Usisite kufanya mawasiliano na Allah tabaraka wa taala. Inawezekana kupitia katika mikono yetu ikawa ni sababu ya wewe kunusurika biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema al-Imamu Shafi'i, wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun. Anasema na mtu alikuwa bora miongoni mwa viumbe wanaoishi katika ardhi hii ni mtu ambaye kupitia mikono yake haja nyingi za watu zinakwenda kukidhiwa, haja nyingi za watu zinakwenda kutatuka, haja nyingi za watu zinakwenda kufanikiwa kupitia katika mikono ya mtu huyo. Huwezi jua, huenda Allah amejaalia maradhi yako kukuondokea ni kupitia kwetu sisi biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunaomba Allah ajalie iwe ni miongoni mwa asbabi zenye nguvu ambazo zina uwezo wa kumaliza maradhi ya watu wengi na shadaid za aina kadha wa kadha biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bwana mkubwa huyu Abu Talal al-Khalidi anasema qad yatasababu almasu wasihru walainu fil ati. Kadhalika mtu ambapo anaposibiwa na maradhi ya kisheitan au uchawi au vijicho vinaweza kusababisha mambo yafuatayo. Na hapa ndipo nataka ndugu yangu ukae vizuri, fungua masikio yako, ruhusu akili yako kufanya kazi biidhnillah tabaraka wa taala, na tuone namna wewe unaweza kwenda kunusurika kutokana na mashakili haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, shalalun udwi min al-a'dha. Tatizo la kwanza ni mwanadamu huyu ambaye anayesibiwa na athari na mashaka ya kishetani au uchawi au mashaka yanatokana na vijicho vya mwanadamu. Jambo la kwanza, shalalun udwi min al-a'dha, ni huyu mwanadamu kuparalyze au kupooza sehemu fulani za viungo vyake. Huyu mwanadamu anaweza akaparalyze, akapooza sehemu fulani katika mwili wake. Ni katika vitu ambavyo vinaweza kusababishwa na hatari za mashaitan, ni katika maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na hatari za uchawi, na ni katika maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na hatari ya vijicho. Mtu akapatwa shalalul udwi min al-a'dha, akapatwa kuparalyze kiungo kimoja miongoni mwa viungo vinavyopatikana katika mwili wake. Na hatari iliyo kubwa na mbaya zaidi, wapo watu wana paralyze hata katika sehemu zao za vizazi, zikaparalyze, zikafa ganzi, zikapoteza utendaji wake. Ni hatari sana sana sana. Lakini wewe ambaye upo katika mazingira kama haya, leo tunataka tukuelekeze biidhnillah njia gani lau kama zikifanyika Allah atakunasua na kukunusuru katika mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunaposema shalal, inawezekana kuna mtu anaweza akapatwa na shalalur rijlaini au shalali sufli. Inawezekana mtu akaparalyze miguu yake yote miwili, lakini kadhalika inawezekana akaparalyze mguu mmoja tu. Hii ni hali ambayo inaweza ikajitokeza, lakini kumbe vyanzo vyake katika baadhi ya watu ni hatari za mashaitani, katika baadhi ya watu ni hatari zinazotokana na uchawi, katika baadhi ya watu ni hatari zinazotokana na vijicho ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika kuna kitu ambacho kinachoitwa shalalu rubaiyun, shalalu rubaiyu au shalalul atrafi al-arba, au mtu anaweza akaparalyze mikono yote miwili na miguu yake, na mwingine anaweza kuparalyze mkono mmoja na mguu mmoja. Ni hali ambazo zinaweza kujitokeza na vyanzo na sababu zake ikawa ni hatari za mashetani au uchawi au mashaka yatokanayo na vijicho. Biidhnillah Tabaraka wa taala. Wewe ambaye upo katika maradhi haya, tunakwambia nini unaweza kufanya ili kunusurika katika mashakili haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunakwambia tafuta majani ya mti unaoitwa mbahazi, mti wa mbahazi, tafuta majani yake. Alafu kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, tafuta majani ya mti unaoitwa mronge. Mti wa mronge pia tafuta majani yake, yakamue vizuri majani ya mbahazi upate juisi yake, na kamua vizuri majani ya mronge upate juisi yake. Alafu utafute zaitul khurui, kwa maana mafuta ya mnyonyo au mafuta ya mbarika. Ukishayapata haya, chukua ile juisi yaliyotokana na majani ya mronge na juisi iliyotokana na majani ya mbahazi, changanya pamoja, weka ndani yake mafuta ya mnyonyo, alafu weka jikoni, chemsha vizuri sana, hakikisha inachemka sana katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha baada hapo ipua vizuri, alafu yachuje vizuri biidhnillah. Mtu huyu aliye paralyze atakuwa anakunywa kijiko kimoja kidogo asubuhi kabla hajala kitu, alafu mengine anapakaliwa katika mwili, yanauma sana, lakini kadhalika yanapenya na kuingia katika mwili na hivyo kwenda kubatilisha zile sihiri zilizo katika mwili wa mwanadamu. Iwapo mtu huyu atatumia utaratibu huu biidhnillah tabaraka wa taala, takriban ndani ya masiku 90, kwa maana miezi mitatu inayofatana biidhnillah, hali hii itamuondoka kabisa, na bila shaka mtu huyu atarejea katika hali ya afya yake. Naomba ewe ndugu yangu ambaye mashaka haya yamekupata, tumia utaratibu huu, alafu utaona maajabu ya Allah tabaraka wa taala aliyoweka katika miti hii katika uponyaji wa maradhi, haswa maradhi mazito ambayo vyanzo vyake ni mashaitan, vyanzo vyake ni uchawi na vyanzo vyake ni vijicho. Biidhnillah tabaraka wa taala, fata utaratibu huu, utaona makubwa na mazuri ambayo yanakwenda kutokea katika afya na maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi akawa ameeleza kadhalika, kad yahduthu maradan la yu'raf sababuhu tibiyan, inawezekana kwa mtu ambaye alosibiwa na madhara ya uchawi au mashaitani au vijicho, inawezekana akazukiwa na maradhi ambayo hayafahamiki maradhi hayo kitaalam, yani hayafahamiki sababu zake kitib, kitaalam, kimaarifa, kibaiolojia. Maradhi hayajulikani ni maradhi ya hali ya aina gani. Mujibu wa bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi anasema inawezekana kwa mwanadamu akawa katika hali mbaya sana, akawa mwanadamu huyo anasibiwa na madhara haya, lakini kadhalika katika mazingira kama haya yakawa ni maradhi ambayo la yu'raf sababuhu tibiyan, hayafahamiki sababu yake kidaktari katika hali ya aina moja au nyingine. Wewe ambaye maradhi yako yanapopimwa mara kwa mara hayajulikani nini sababu yake, fahamu kabisa maradhi hayo imma ni uchawi, imma ni mashaitani, imma ni vijicho. Sasa cha msingi ni wewe kutafuta ilaji, matibabu ya madhara hayo, na Allah tabaraka wa taala atakuponya kwa hurma na utukufu wake. Lakini kadhalika akasema bwana mkubwa Abu Talali al-Khalidi, kad yuaddi ay minha ila al-mauti, inawezekana maradhi hayo yanayotokana na uchawi au mashaitan, kuna baadhi ya watu inawezekana yakawa ni maradhi yanayopelekea kifo chao. Qala al-Qarafi, amesema bwana mkubwa Al-Qarafi katika kitabu kinachoitwa Al-Furuq, lakini kitabu chake bwana mkubwa Al-Qarafi ambayo ni mujalladi wa 4, nenda ukurasa wa 149, ameeleza vizuri namna ambavyo uchawi unaweza kumdhuru mwanadamu na kumuua na kumuondoshea uhai, na namna ambavyo mashaitani anaweza kuleta madhara na hivyo kumuondoshea uhai huyu mwanadamu. Asihru, anasema bwana mkubwa, asihru haqiqatun wa qad yamutu almashuru wa yataghayyaru tab'uhu wa adatuhu wa in lam yubashirhu wa qala bihi Shafi'i wa Ibn Hanbal. Anasema bwana mkubwa huyu, asihru haqiqatun, Uchawi kwa namna ulivyo kihakika na ukweli wake. Waqad yamutu almashur, inawezekana mtu aliyofanyiwa uchawi kwa maana aliyorogwa, inawezekana akafa kutokana na uchawi uliomsibu. Wayataghayaru tabuhu, na inawezekana hata tabia yake ikawa inabadilika. Alikuwa mtu na tabia njema, ukaona tabia imechange. Alikuwa mume mzuri kwa mke wake, ukaona tabia imeharibika. Alikuwa mke mzuri kwa mume wake, ukaona tabia imebadilika. Walikuwa watoto wazuri kwa wazazi wao, ukaona tabia zimebadilika. Walikuwa wazazi wazuri kwa watoto wao, ukaona tabia zimebadilika. Basi kila mmoja tabia zinakuwa ndivyo sivyo, maajabu yanadhihiri. Bila shaka inawezekana familia hiyo ikawa imekwisha sibiwa na hatari na mashaka ya uchawi. Ndio anasema bwana mkubwa Abu Talal al-Khalidi, kabla hatujakwenda kumtazama al-Imamu Shafi'i na kabla hatujakwenda kumtazama bwana mkubwa ambaye si mwingine na al-Imamu Hanbal, nao wamesema nini katika sala zima la uchawi na namna ya kuweza kuondosha uhai katika maisha ya hawa binadamu. Lakini yataghayyaru tab'uhu, tabia yake huyu mwanadamu inaweza kubadilika, wa adatuhu, na ile kanuni yake inaweza ikabadilika. Wa in lam yubashirhu, hata kama huyu mwanadamu atakuwa katika mazingira kama hayo, hata kama hakuwa katika mazingira hayo ya ajabu ajabu, hakuwa katika tabia za ajabu ajabu, utaona ni mtu ambaye anayebadilika na kwenda katika mazingira ya hali ya ajabu ajabu. Waqala bihi Shafi'i wa Ibn Hanbal, na kama jinsi ambavyo alivyosema al-Imamu Shafi'i na kama alivyosema Imam Ahmad ibn Hanbal, naye amesema uchawi unaweza kudhuru na unaweza kubadilisha tabia njema za mwanadamu zikabadilika kuwa ni tabia za uovu, tabia chafu, tabia mbaya, tabia ambazo zinazohatarisha hata maisha ya mwenye tabia hizo katika hali za namna hiyo. Allah tunusuru kutokana na mazonge na mashakili ya aina kadha wa kadha biidhnihi alkarim. Lakini kadhalika miongoni mwa athari na hatari zilizosema na bwana mkubwa Abu Talal al-Khalidi, alamun daimun fil maida bisababi shurbi sihrin. Kadhalika tunasema ya kwamba inawezekana mwanadamu alosibiwa na madhara ya mashaitani au uchawi au vijicho, inawezekana akawa mtu huyo ana alamun daimun fil maida bisababi shurbi sihrin, akawa na hatari ya kuwa na maumivu makali katika sehemu ya tumbo la chakula, kwa sababu mtu huyu inawezekana amekula chakula ndani yake kilikuwa na uchawi, au amekunywa kinywaji ndani yake kilikuwa na uchawi, hivyo akajikuta ni mtu ambaye ana maumivu makali sana ya tumbo, au mashaitani wakaenda kuweka kambi katika sehemu ya tumbo lake, hivyo akawa ni mtu ambaye ana maumivu makali sana ya tumbo mara kwa mara, au athari ya vijicho, mionzi tokanayo na vijicho vya binadamu ikaleta athari na mashaka makubwa katika mwili wa huyu mwanadamu, akajikuta ni mtu ambaye anakuwa na maumivu makali sana ya tumbo. Kwa hiyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, mwanadamu wa hali ya aina hii tunataka tukuelekeze nini unaweza kufanya ili kunusurika kutokana na mazonge na mashaka haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, wewe ambaye utakuwa na maumivu makali ya tumbo, maumivu ambayo vipimo vyote vimeashiria kwamba hauna matatizo, au maumivu ambayo vipimo vimepima vikaona yapo kweli, lakini dawa zote umezitumia kwako zimekataa. Inawezekana ni uchawi, inawezekana ni mashetani wamekaa katika sehemu ya tumbo la chakula, na inawezekana ni mionzi tokanayo na vijicho vya mwanadamu. Kwa sababu aliwahi kuulizwa bwana mkubwa Ibnul Qayyim akasema hii yani vijicho ni nini? Ni sihamun yakhruju min aini alainin, ni mishale kama mishale ambayo inatoka katika jicho la anayekufanyia kijicho, na ikaja moja kwa moja ikamvaa mayunun, mtu ambaye aliyofanyiwa au aliyetazamwa kwa jicho baya. Ile mionzi itapokwenda kukaa katika tumbo inaweza kutengeneza maumivu makali ya tumbo mara kwa mara. Hivyo tunakuambia fata utaratibu ufuatao. Tafuta kitu kinachoitwa jirjirun au jarjirun, itafute jirjiri hiyo, Ikamue vizuri jirjir, upate juisi ya jirjir, lakini kadhalika upate na majani ya mkunde, kwa maana kunde majani yake yale uyapate, yakamue vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, upate juisi yake. Alafu wa zaitu zaitun, na mafuta ya mzaituni. Ukishapata hivi vitu, juisi ya jirjir, lakini kadhalika upate juisi ya majani ya mkunde, changanya ndani yake na mafuta ya zaitun, alafu yachemshe vizuri katika nyuzi joto za uchemshaji, alafu mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala atakuwa anatumia kunywa vijiko vitatu vikubwa asubuhi kabla hajala kitu, kwa kutwa anakunywa mara moja tu biidhnillah tabaraka wa taala ndani ya masiku yasiyopungua 49 biidhnillah tabaraka wa taala. Wewe ambaye una uchawi wa kulishwa katika mwili wako, basi biidhnillah tabaraka wa taala, iwapo utafata utaratibu huu, Allah atakuvua na kukuondoshea machawi ambayo tayari yamekuwa yakikuletea maumivu makali katika sehemu ya tumbo lako biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hurma na utukufu wake Allah, fanya utaratibu huu ili uone tunayoyasema, je, ni mambo hakika? Kwa sababu tunasema katika kanuni ya tib, ipo kanuni inasema la tasali tabiba wasali lmujarrab. Usije hata siku moja ukamuuliza daktari dawa yako inafanyaje, bali fasali lmujarrab, uliza kile ambacho kilichofanyiwa majaribio na watu wakaona neema wakapona, watu wakawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi tabaraka wa taala. Nami nakwambia fanya majaribio ewe ndugu yangu katika haya ambayo tunayoyaeleza, alafu utaona ukweli na uhakika katika yale ambayo tunayosema biidhnillahi tabaraka wa taala, na Allah atakunusuru kwa hurma na utukufu wake. Lakini akasema Abu Talali al-Khalidi, akasema kadhalika kitu chengine, sudaun daimun wa mustamir, kadhalika ni mtu kuwa na maumivu makali kabisa ya kichwa mara kwa mara, lakini ikawa ni maumivu ambayo yana tabia ya kuwa yapo siku zote, yanaendelea. Mtu huyo anakuwa ni mtu mwenye maumivu ya kichwa mpaka inafikia wakati anahisi labda maumivu yale yamekwisha yazoea. Katika mazingira kama hayo, hospitalini wametibu sana bila mafanikio, kaenda kwa madaktari bingwa bila mafanikio. Ndio maana mmoja akasema katika wasemaji, nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa wa nakhtaru tabib fahal tabib yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa fana. Maneno ya bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Imam Suyuti amesema maneno makubwa sana. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunaposema sudaun daimun wa mustamir, ni huyu mwanadamu kuwa na maumivu makali kabisa ya kichwa, lakini maumivu haya yanakuwa kwa muda mrefu mno, anajikuta kuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo basi utaratibu wa mtu wa hali ya namna hii ni ule ule utaratibu wa mtu mwenye maumivu makali ya tumbo. Tafuta jirjir, lakini kadhalika upate majani ya mkunde, lakini kadhalika upate mafuta ya mzaitun, kamua juisi ya mjarjir, kamua juisi ya majani ya kunde, changanya pamoja, weka ndani yake na mafuta ya zaitun, alafu chemsha vizuri kabisa, na huyu mwanadamu atumie kunywa vijiko vitatu kwa kila siku asubuhi kabla hajala kitu mara moja kwa siku biidhnillah. Hii pia pamoja na kuondosha machawi yaliyokaa katika tumbo la mwanadamu, pia inaondosha maumivu makali ya kichwa, kwa sababu wakati mwingine yanasababishwa kutokana na mvuke unaotengenezwa katika tumbo la mwanadamu, kisha unapanda mvuke huo katika ubongo wa mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Hivyo mtu huyu atapata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yanawezekana yakawa ni sababu zake ni uchawi pamoja na mashaitani. Kwa mujibu wa Abu Talal al-Khalidi anasema as-sar'u ni mtu kuwa anaanguka na kuzimia zimia, yani anaanguka anazimia na anapoteza fahamu, anakaa kwa muda kadha, baadaye fahamu zinamrejea. Ni hatari na inawezekana kuwa ni inatokana na mashaitani au uchawi. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, wewe ambaye hali hii inakutokea mara kwa mara, kuanguka na kuzimia zimia, tunakwambia jitahidi sana upate vifuatavyo. Pata budhurul burtuqal, mbegu za chungwa. Chukua chungwa, Toa mbegu zake upate za kutosha kabisa, lakini wa asal, na upate asali, wa faijal, na upate figiri. Figiri nayo kadhalika, ukishapata mbegu za chungwa utazisaga vizuri kabisa upate unga wake, lakini kadhalika upate asali ya kutosha, upate na figiri nayo kadhalika utaitwanga upate unga wake, lakini upate na manemane nayo utaitwanga upate unga wake, lakini kadhalika upate na majani ya mwarobaini, majani ya mwarobaini ya kadhalika vile vile yakamue yale upate ile juisi yake biidhnillah tabaraka wa taala. Utachanganya zote kwa pamoja, alafu utapika pamoja na maziwa. Utaweka na maziwa halisi kabisa ya ng'ombe, kwa maana maziwa fresh, alafu utaweka kwa pamoja, utapika vizuri kabisa. Baada ya kupika ikawa vizuri kiasi ambacho itabakia asali pamoja na dawa. Alafu mtu huyu ambaye ana tatizo la kuwa anaanguka na kuzimia zimia, bila shaka biidhnillah atumie vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu mchana, vijiko vitatu jioni. Afanye utaratibu huo biidhnillah tabaraka wa taala takriban 60 yauman, kwa muda wa masiku 60 kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Fanya jitihada za maksudi ewe ndugu yangu biidhnillah tabaraka wa taala katika kufanya majaribio ya tunachokieleza. Naamini kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini katika jambo lingine ambalo lisemwa na bwana mkubwa Abu Talal al-Khalidi, huyu bwana anasema adamul injab ni baadhi ya watu ambao walusibiwa na hatari na athari zinazotokana na mashaitani au uchawi au vijicho vya binadamu au mashaitani. Anasema inawezekana akawa mwanadamu huyu akakosa uzazi kwa sababu ya uchawi uliomsibu, au kwa sababu ya mashaitani yaliyomsibu, au kwa sababu ya vijicho vilivyomsibu. Uzazi ukapotea, uzazi ukatokomea, uzazi ukawa watabu, uzazi ukawa wa shida. Lakini kumbe vyanzo na sababu yake ni uwepo wa mashaitani au uchawi au vijicho katika mwili wake. Nini afanye huyu ili Allah tabaraka wa taala amjalie mtu huyu biidhnillah tabaraka wa taala aweze kupata neema ya kupatikana kwa watoto kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala? Tunasema apate arruman, tunda la komamanga. Baada ya kupata tunda la komamanga, huyu inatakiwa apate budhurul yaqtin, kwa maana apate mbegu za boga. Boga achukue zile mbegu zake, lakini walaban, pamoja na maziwa halisi ya ng'ombe, wa murqul judhri, lakini kadhalika apate lile tui lilotokana na huu muogo tunaokula, apate tui lake pamoja, apate na khulinjan pamoja, apate na maganda ya ndizi. Akishapata hivi vitu vyote visagwe vizuri kabisa kwa pamoja. Baada ya kusagwa vizuri, ataweka ndani yake maziwa, alafu achemshe vizuri sana biidhnillah tabaraka wa taala, alafu anywe glass moja asubuhi, moja mchana, moja jioni. Atumie utaratibu huo takriban kwa muda wa masiku 30 biidhnillah tabaraka wa taala. Utaona maajabu, utaona maajabu makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah. Uchawi ulokwenda kuziwia uzazi utakuacha ukiwa salama, na inshallah utaona natija ya kupatikana kwa watoto na kizazi kilichochema kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, naomba fanya utaratibu huu, alafu utaona maajabu na muujiza wa Allah tabaraka wa taala katika kujalia kupata mawarithi, kwa maana kupata watoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Usikate tamaa, ni jambo linawezekana tena jepesi sana pale ambapo Allah tabaraka wa taala anapoweka asbabi hizi zikawa ni katika asbabi zilizokuwa bora biidhnihi tabaraka wa taala. Lakini akasema kitu kingine bwana mkubwa Abu Talali Al-Khalidi akasema kuthratu naumi wadumu, ni mtu kuwa analala sana, lakini kadhalika kuwa anatokwa sana na machozi. Inawezekana mtu amekaa kidogo anatokwa sana na machozi, ni dalili za uwepo wa uchawi au dalili za uwepo wa mashaitani katika mwili wa mtu huyo, au dalili za uwepo wa vijicho katika mwili wa mwanadamu huyo. Lakini kadhalika adamu zawaj, ni mtu kukosa kupata mume au ni mtu kukosa kupata mke. Kila anapokwenda kuchumbia hapati, na hata akipata akioa au akiolewa hawadumu. Atakaa wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miaka miwili, Ndoa itakufa katika mazingira kama hayo. Ni ishara za uwepo wa machawi na ni ishara za uwepo wa mashaitani au vijicho katika mwili wa mwanadamu. Wewe ambaye haujapata mume, kila unavyojitahidi hakuna kinachofanikiwa kwako. Wewe ambaye haujapata mke, kila unavyojitahidi hakuna kinachofanikiwa kwako. Wewe ambaye haudumu katika ndoa yako, kila unavyojitahidi unapata mume unaolewa, au unapata mke unaoa, lakini kudumu katika ndoa ni kitu ambacho hakipatikani kwako. Tunakuambia biidhnillah tabaraka wa taala, zipo taratibu tunataka tukuelekeze kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Bila shaka kama utafuata taratibu hizi, Allah atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema cha kwanza kinachotakiwa wewe ukipate, upate zaitu zaitun, mafuta ya mti wa mzaituni. Lakini kadhalika wa halmit, upate na halmit, wa zaitu raihani, na mafuta ya mraihani. Kwa maana mafuta ya mzaituni, upate halmiti, upate na mafuta ya mraihani. Haya utachanganya pamoja biidhnillah tabaraka wa taala, utatumia kwa kupakaa mwili mzima. Utaona mwili unawasha sana. Katika hali za namna hiyo ni ishara ya uwepo katika mwili wako hatari na mashaka ya mashetani au uchawi au vijicho. Allah atatunusuru kwa hurma na utukufu wake. Wayashrabu maul matar wal asal wa milhun leo auraqu sidri. Lakini kadhalika na atakunywa hizi dawa za kunywa ili kuondosha machawi haya yaliyokaa katika mwili wake yanayovuruga vuruga ndoa, au mashaitani waliokaa katika mwili wake wanaovuruga vuruga ndoa, au habari za ndoa kwake zinakuwa ni habari zinazopita mbali. Lakini lau kama mtu atafata taratibu hizi, Allah atamfungulia khairat na inshallah mambo yatakwenda katika hali ifuatayo. Hizi za kupakaa sasa, za kunywa ni hali ifuatayo. Kwanza ni vizuri upate maji ya mvua, maul matar, lakini kadhalika upate asali na ndani yake uweke chumvi kidogo sana, wa auraqu sidri, na majani ya mkunazi utayatwanga vizuri, kamua vizuri, upate ile juisi yake, changanya katika mjumuiko huo, alafu utakuwa unakunywa asubuhi takriban vijiko viwili, mchana vijiko viwili na jioni vijiko viwili. Utaona namna ya madhara ya kishetani pamoja na madhara ya vijicho, lakini pamoja na madhara ya uchawi yanavyokuondoka mwilini, na insha Allah Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni aina ya kwanza katika zile aina mbili zilizosemwa na bwana mkubwa Abu Talal Al-Khalidi katika namna ya mashaka na madhara mazito ya sihri. Insha Allah tukutane katika darsa inayofuata ili twende tukaone aina ya pili ambayo ni al-amradul ma'nawi, maradhi yasiyoonekana katika vipimo vya kibaioloji. Kwa haraka haraka tu tunasema tusabibu dhiqan shadidan fi sadri, mtu anawezekana kuwa katika dhiki mbaya mno, ikasababishwa kuwa na dhiki ya kifua, kifua chake kina dhiki, wasiwasi umemtawala katika hali ya aina moja au nyingine. Ni maradhi ambayo tunaita al-amradhul ma'nawiyya, kwa maana ni maradhi yasiyoonekana katika vipimo vya kibaioloji. Lakini kuna ashuru bilhanaqa. Sasa matibabu yake yapoje, nini kitumike? Ndio tutakutana katika klipu yetu ya pili biidhnillah. Ashuru bilhanaqa, kuna wakati mtu anahisi anakabwa, yani anakabwa na dude, haswa nyakati anapokwenda kulala. Tunaita al-amrad, ni maradhi ambayo al-ma'nawiyya yasiyoonekana katika vipimo vya kibaioloji. Kuthratul wiswas, ni mtu kuwa na wasiwasi sana, ni katika maradhi ambayo hayaonekani katika vipimo vya kibaioloji. Matibabu yake yanakuwaje? Tutakutana katika klipu inayofuata. Ashuuru bilirhaq, ni mtu kuhisi mwili unachoka sana kupita kiasi. Je, ni katika mambo gani? Na kila alipofanyiwa vipimo, vipimo havionyeshi maradhi yake. Tukutane katika klipu inayofuata ili kujua matibabu yake yapoje. Mwenye kuchoka sana mwili. Kuthratul ahlami almufzia, ni mtu kuwa na ndoto nyingi za ajabu ajabu zinazoogopesha. Ni katika maradhi ambayo tunaita al-amradhu al-ma'nawiyya, maradhi ambayo hayaonekani katika vipimo vya kibaioloji.
Lakini kadhalika takhyilu shay'in ala ghairi haqiqati, ni kuwa anaona vitu tofauti na hali yake. Anaweza kukaa labda mahala akaona labda kuna mtu kapita mbele yake, au akaona watu labda wanatembea kichwa chini miguu juu na mfano wa hayo. Ni katika maradhi ambayo tunaita amradhul maanawi, ni katika maradhi ambayo hayawezi kuonekana katika vipimo vya kibiology. Tukutane katika klipu inayokuja ili kuweza kujua tiba zake ni nini. Lakini kadhalika simau aswatin ghariba, ni mtu kusikia sauti, yani amekaa pale alipokaa anasikia sauti ya viumbe wa ajabu ajabu ambao yeye mwenyewe hawajui viumbe hao, lakini anasikia sauti za ajabu ajabu. Ni katika maradhi ambayo tunaita amradhul maanawi, ni katika maradhi ambayo hayaonekani katika vipimo vya kibiology. Nini matibabu yake? Tukutane katika klipu inayokuja. Lakini kadhalika ru'yat halatin wa mashabaha, ni mtu kuona khayalat, kuona mauzauza na mfano wa hayo. Mtu anaona mauzauza, ni katika vitu ambavyo tunaita minal amradhi almanawiya, ni katika maradhi ambayo hayaonekani katika vipimo vya kibiology. Lakini kuthratu shukuki fi man haula, kuwa na mashaka sana, kuwashukia shukia wale watu ambao wanaomzunguka, pia ni katika maradhi ambayo tunaita ni maradhi ambayo yasiyoonekana katika vipimo vya kibiology. Matibabu yake ni nini? Ndio tukutane katika klipu inayokuja biidhnillah. Lakini kadhalika taghyiru tibai au baadhi aladat, ni mtu kubadilika kitabia au katika baadhi ya mwenendo. Mtu anabadilika kabisa mpaka watu wanashangaa, huyu hakuwa mvuta bangi, huyu hakuwa analala nje ya ndoa yake, huyu hakuwa kadha, amekuwaje katika hali ya namna hii? Tunaita al-amradhu al-ma'nawiyya, ni maradhi ambayo kanuni ya maradhi hayo hayaonekani katika vipimo vya kibioloji. Usikose darsa ya maradhi yasiyoonekana katika vipimo vya kibioloji na matibabu yake ambayo ni muhimu sana. Inawezekana katika tuliyoyataja wewe haumo, lakini baada ya kulihadhirisha somo hili na wewe ukajiona una haja ya msingi ya kuweza kunusurika katika mashakili kama haya biidhnillah tabaraka taala. Iwapo sasa wewe ndugu yangu utahitaji sisi tuweze kukusaidia wenyewe, maana yupo mtu ambaye anapenda, kwa maana mwalimu ndio asimamie katika kumsaidia. Pia hawa ni watu bora sana, ulama wamesema katika hali za namna hiyo. Pia biidhnillah tuko tayari wewe kuja mahala tulipo au sisi kuja mahala ulipo wewe, pale ambapo utapoweza kugharamia katika msafara ambao utakaokuwa katika mazingira kama haya biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnihi tabaraka wa taala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.